Kwa kama wanatafuta sasa, wanatuma wale mashabiki wanavalisha jezi, wanaambia bwana, nenda kaongee, nenda kachapali ya hewa, sema kocha Nabi humtaki, GSM hamtaki, ili wale wakipagaraganyika, yani wakimwacha tu kocha Nabi, maana yule anaitwa profesa, sasa hivi nimeshambatiza jina, anaitwa general. Unajua general wa matatizo yake. Yani unajua sasa hivi wale hawana timu, wale watoto wao wale bi mdogo wale Azamu wale hawana kocha, kwa wale anasubiria mkimtema tu baba wanambeba. Mechi 45 mtu hajapoteza baba, nenda hata Ulaya kule Manchester, Arsenal, Real Madrid, washa gongwa gongwa kule. Lakini Yanga mpaka sasa hivi mechi 45 hajapoteza. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba kocha Nabi bado yupo sana, na mimi nawaambia hawa watoto wa Gudi, watoto wa Simbilisi, nawaambia kwamba waogope matapeli, Nabi haendi popote. Wewe katafuta kocha mwingine. Yule kocha yule na wa vikoba yule mkoba kutoka nani kule? Mkoba kutoka wapi? Tanga. Kosi. Yule kocha yule nasikia yupo pale kwa mkataba kwa nani? Kwa unajua vikoba unakopa leo unaweza kurudisha kesho. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba yule sasa hivi yupo pale kwa mkopo. Kwa hiyo wanapiga mahesabu tutampata wapi kocha? Unaona bana? Kwa hiyo sisi kocha Nabi, ukimwona mtu anasema kwamba GSM taki sijui Nabi, huyo simbilisi. Wewe ukitaka uamini, wewe ulivute pembeni ndio kaliulize, nipe kadi. Utakuta lina bahati unapo. Hana kitu. Sasa watu wote sasa hivi kocha Nabi hata tungetolewa bado yupo sana. Kwa kocha Nabi waogope matapeli, kocha Nabi bado yupo sana. Unaona bana? Na mimi nakueleza kabisa. Kombe hili baba tunaenda. Unakuta hapa tumefunga barabara kama sisi tunatokaga na kombe watu. Unakuta hapa uwanja baba tumeifunga, kombe linaelekea zake Jangwani. Kwa shirikisho. Lakini wale ndugu zetu hawafiki popote. Kocha Nabi aondoka aende wapi baba? Kama hawana kocha atajua wenyewe. Juzi juzi hapa nani Engineer Hersi kamsainisha mkataba wa miaka 2, yani hata miezi miwili haijaisha, yani miaka 2 au miezi miwili haijaisha. Lakini kocha Mgunda sasa hivi kama yupo mtoto wa Mudi sasa hivi akiniletea mkataba wa Mgunda uliosainiwa hata na katibu wa tawi, baba nampa 100,000 sasa hivi hapo. Wewe kocha hana hata bodaboda, atakuwa na mkataba huyo. Kocha hana hata bodaboda ya kwenda nao uwanjani. Na mimi nimekwambia wakitaka kocha Nabi aondoke, mwambie aanze kuvaa kaptula. Yule Mgunda aanze kuvaa kaptula. Kwa muda wote suruali umechomekea mfuko ule muda ule msuruali huo huo. Badilisha, vaa hata kina Nabi savaa hata suruali za kitambaa nini basi vaa hata suti. Wewe msuruali huo unaona unaonekana ile sodohuni lile. Unaona bana. Kwa bwana yule pale. Kocha Nabi bado yupo kule, kwa hawana kocha, kocha yupo kwa mkopa yule wewe wa vikoba. Kwa waogope matapeli. Bado tupo sasa. Ndio maana unaona mwenye kikosi kipana anapangiliwa ratiba ngumu ngumu. Na hii yote ameikusudia, anataka tuvunje ile si mpaka sasa hivi mpaka mechi 45. Tunaenda kucheza na wale haya mechi 46 tujapoteza. Sasa wamefanya filigisu, wametupangia ratiba ngumu. Hebu piga mahesabu wewe mwenyewe. Tumecheza Jumatano, tumetoka kule Alhamisi, tumefika leo Ijumaa. Kesho au leo tunasafiri kwenda nani Mwanza. Jumapili tuna mechi na wale waogope lakini tunawaambia kwamba hapa hafungwi mtu baba, tunatoka kufunguka hivyo hivyo. Yaani tukiteremka kesho kufunguka siku hiyo ya mechi baba, kwa mpaka Algeria lazima afe ili kuendeleza, na siku anaporudi tena mechi 46 mfululizo bila kupoteza na kuja kuwapokea tena. Kwa kawaida yetu hatuna jambo dogo sana. Bwana ipo hapo.
Oi, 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 oi. Sawa, Tabora boy. Salimia kwanza. Sawa, Tabora boy.